Muislamu atakiwa aamini kwamba uchawi upo, lakini uchawi haudhuru isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakapotaka. Kwa nini upo? Allah ametaka uwepo kama alivyotaka mengine yawepo ili kuwajaribu wanadamu. Na yako mengi, si uchawi peke yake. Allah ameharamisha nguruwe, lakini yeye ndo aliyeumba nguruwe. Allah ameharamisha pombe, lakini yeye ndo kawapa watu akili ya kutengeneza pombe ili ipatikane uhakika wa majaribu. Ukatazwe ukatazike kwenye kitu ambacho unakiona. Lau kama ungekatazwa kwa kitu ambacho haukioni, hakuna mantiki na faida ya kukatazwa kitu usichokiona. Kwa Allah ameviumba vitu hivi ili kutupa majaribu. Ameviumba akaviharamisha, wakati huo tuko navyo, ili atuone, je, tutakatazika au tutaviendea vitu hivyo. Kwa ndugu zangu katika imani, imanun sahih, uchawi upo na haudhuru isipokuwa kwa matashi ya Allah. Na mtume alirogwa, na mtume Allah subhanahu wa ta'ala akamfundisha namna gani ya kufanya, na akawa amepata tiba kutokamana na uchawi uliofanyiwa. Lakini sambamba na hivyo, yule mwenye kujifundisha uchawi ni kafiri asiyekuwa na shaka katika hilo.